Na bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yaumiddin. Ma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake au na mwendo wa mtume wetu Muhammad mpaka siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake tunamuomba nasi atujalie tuwe katika Waislamu wema hao. Kama nilivyoandaliwa katika mada, insha Allah tutazungumzia mada ambayo inaitwa malezi ndani ya ndoa. Mada hii bila shaka ni sehemu katika mada kubwa ambayo ndio ulizo ambalo lipo katika muhadhara wetu huyu. Tunapozungumzia ndoa na malezi, ni mambo mawili ambayo kila mtu anahitaji. Kila mtu anahitaji malezi mazuri na kila mtu anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kinapatikana katika ndoa. Na ndio maana kwa umuhimu wa mada zote mbili hizi, watu wote utawakuta wanazungumzia mada hii. Watu wa dini wanazungumzia mada hii, wanazuoni tofauti wanazungumzia hii, watu wa sheria wanazungumzia ndoa. Ni mada ambayo ni ya kijamii na pia ni ya kidini. Kwa hiyo ndio maana mada hii utapotaka kuizungumzia, ukweli wa kuizungumzia, ni lazima utizame huku na huku na huku, kwa sababu ni mada ambayo imekusanya nyanja zote katika maisha. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutajitahidi kutaja yale ambayo Mwenyezi Mungu ametufungulia katika mada hii, laalla wa asa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ukawa na baraka katika kikao chetu hichi. Tuanze kusema atarbia, malezi ni nini? Tunaposema malezi ni kwamba ni kukichunga kitu, kukiandaa kitu, kukikuza kitu ili kikue katika maadili yaliyokuwa mazuri. Maadili hayo ambayo tunamfundisha mtu, tunamuandaa mtu, tunaandaa kitu. Hii ndiyo maana ya malezi, riayatu shay wa tanmiyatuhu, lakini kukiandaa kitu, kukilea na kukikuza, maana ya malezi. Na omba kabla ya kutaja kwa ufafanuzi zaidi maana ya malezi katika ndoa, acha nitaje mtu malezi anayapata wapi. Wanazuoni wa zamani wanapozungumzia malezi wanataja kwamba mtu anaweza akapata malezi fasi tatu. Kwanza, anapata malezi nyumbani kwake au nyumbani kwenye familia, almuhitu al-usari. Katika familia hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ambayo mtu anapata malezi, na hii bila shaka kama wanavyosema wanazuoni, al-usra hiya al-labna al-ula, ndiyo fondation ya kwanza ya mtu kupata malezi. Sehemu ya pili, almadrasa, shuleni. Tunafahamu sote mtoto anapokuwa amefikia miaka 3, miaka 4, 5, ni lazima atapelekwa madrasa. Na huko madrasa mtoto anatumia sehemu ya wakati mwingi huko madrasa, ni kwamba anaweza akaathirika na akapata mafunzo. Sehemu ya tatu ni almujtama au albia almuhita, mazingira yanayomzunguka mtoto. Na katika mazingira haya ambayo yamemzunguka mtu, ndiyo kuna misikiti, ndiyo kuna makanisa, ndiyo kuna miasasa fulani, kuna fikra za kisiasa, kuna fikra za kijamii, mambo mengi ambayo yanamzunguka mtu na mtu anaathirika kwa hayo. Lakini wanazuoni wa kisasa ambao wanazungumzia mambo ya malezi katika wakati huyu wameongeza jambo la nne ambalo bila shaka ni muhimu, wasail at-tawasul al-ijtimai, mitandao. Mitandao ni sehemu kubwa ambayo katika zama zetu hizi watu wanapata malezi, sawa yawe mazuri, sawa yawe mabaya, watu wanapata malezi katika sehemu hiyo. Bi maana tunapata mambo manne au tunapata sehemu nne ambazo mtu anaweza akapata malezi. Sehemu ya kwanza ni nyumbani, Sehemu ya pili ni madrasa, sehemu ya tatu ni jamii kwa ujumla, na tukiongeza katika mitandao hii ambayo imekuwa ni sehemu katika maisha yetu na wala haiwezekani mtu kuwa mbali nayo. Kwa hiyo cha lazima ni jinsi gani tunaweza kuelekezana mitandao hii, tutaitumia vipi vizuri ili iweze kuwa na manufaa katika maisha yetu. Hii ni moja katika sehemu ambayo tunapata mafunzo. Sisi katika kikao chetu hichi hatuzungumzi zingine zote, tutazungumzia malezi ndani ya nyumba. Malezi ndani ya nyumba, kwa sababu ndoa inapatikana nyumbani. Kwa hiyo tutagusia sana katika suala zima la nyumbani. Kwa hiyo tukitaka kuzungumzia malezi ya nyumbani ni nini, tunasema ni mkusanyiko wa mafunzo, mkusanyiko wa maadili, mkusanyiko wa tabia ambazo wazazi wanajitahidi kuweza kuwafundisha wale ambao wako chini yao, watoto na wengine. Ni mkusanyiko wa maadili, na maadili hayo wazazi wanafanya hima, wanafanya juhudi ili waweze kuyahamisha kwa watoto wao na kuweza kuwaelekeza katika njia ambayo watoto hao wataishi katika maisha ambayo yaliyokuwa salama, kama jinsi wanavyotaka wenye fikra hiyo au kama jinsi wanavyotaka wazazi. Ni kwamba inawezekana mzazi akawa sababu ya kumfundisha mtoto wake mambo yaliyokuwa mabaya, mtoto akaharibika. Tunajua sehemu kubwa kwamba wazazi wengi wanapenda watoto kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo mzazi anatumia fursa hiyo, anachukua maadili hayo kuweza kuandaa watoto zake kwa kile ambacho anachotaka yeye kukielekeza, kwa kile anachotaka yeye kuwafundisha watoto wake. Na malezi haya yana athari kubwa katika ukuaji wa mtoto, ima kiakili, pia kisaikolojia na mengine mengi ambayo mtoto anaweza kuyapata kutoka wazazi wake, na yote yanakuwa na taathiri mubashir katika uhai na ukuaji wa mtoto huyo, na pia katika tabia zake. Tumetaja ni maadili haya, maadili ambayo wazazi au walezi wanataka kuyahamisha kwa wale ambao wanaowalea, tunayapata wapi? Jambo la kwanza tunayapata katika mafundisho ya dini, qawaid diniya almustamada min kitabillah wa sunnati rasulillah. Kwa sisi Waislamu malezi yetu tunayapata katika Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wale ambao sio Waislamu wanayapata hayo katika mafunzo yao. Jambo la pili, al-adatu al-ijtimaiya, tabia au mila ambazo zimezagaa katika jamii fulani. Tukitoa mfano kwa hilo, wakati ambao tunao fikra ambazo zinazagaa duniani kwamba pawepo ndoa za watu wa jinsia moja. Katika nchi nyingi za kule kwetu Afrika, wanapopinga jambo hili, utakuta sababu kubwa wanasema hili jambo ni kinyume na mila zetu. Hawajui dini wala hawajui nini, kwa sababu serikali nyingi kule si za Kiislamu, lakini wanasema kwamba hili jambo ni kinyume na mila zetu. Kwa hiyo inawezekana mtu akayapata malezi kutokana na mzunguko au na tabia ambazo ni tabia katika jamii hiyo. Pia inawezekana mifumo hiyo au inawezekana maadili hayo ikawa ni fikra ima za kisiasa, ima za kidini, ima ambazo mtu anaweza akapata mifumo hiyo au akapata maadili hayo na yakawa na sababu moja ama nyingine katika kukua kwa mtu huyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunayazungumzia haya, tunataka tumkumbushe mzazi kwamba kufanya kazi ya malezi si kazi nyepesi, wala si kwa sisi ambao tunaishi katika miji kama hii. Kuna baadhi ya miji au kuna baadhi ya sehemu, haya manne ambayo tuliyoyataja yote yanasaidizana katika kumwelekeza mtu au kumwelekeza kijana aweze kuwa katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini hapa ambapo tupo sisi, kutokana na itikadi yetu ya dini, kuna yale ambayo yanakwenda kinyume na dini yetu. Pengine madrasa, shuleni, mtoto atasoma mambo ambayo yamekwenda kinyume na dini. Ukitembea barabarani, kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini. Pengine katika marafiki kuna yale ambayo utapata yamekwenda kinyume na dini. Kwa maana hiyo, ni lazima wewe mzazi ujue namuelekeza mtoto wangu vipi. Lazima ujue malengo yako katika kulea ni yapi. Ni lazima ujue naanza vipi ili niweze kumlea mtoto katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri, ili mtoto huyo aende sambamba na mafunzo ya dini na asiwi nje na pale ambapo anaishi. Mtoto unamlea hapa, ni lazima aishi hapa, lakini anapoishi hapa ni lazima pia awe Muislamu. Kwa maana hiyo, inabidi ni lazima wewe mzazi uwe na mtazamo, ni lazima ujue unamlea mtoto vipi, ni lazima uyapate mafunzo sahihi ili mtoto aweze kwenda sambamba na pale ambapo anapoishi. Kwa maana hiyo tunasema at-tarbiya, malezi, mandhuma muktasaba, ni mfumo kamili ambao umeandaliwa. Tunapowaona watu katika jamii fulani wanaelekea upande fulani, sio kwamba jambo hilo lilikuja bila kupanga. La, tunapokuwa tunawaona watu katika sehemu fulani, katika jamii fulani, kuna kile ambacho watu wanaendelea kukifanya au watu wote wanakifanya, sio kwamba ni masala ya kubahatisha, ni jambo ambalo limeandaliwa na mafunzo yalipatikana na watu wakatoa mapesa na watu wakatoa vingi ili kufikia jambo hili. Mifano katika hili ni mingi sana. Katika hili mifano ni mingi sana, lakini hatuwezi kuitaja kutokana na dhiqi alwaqt. Lakini jambo la kufahamu ni kwamba malezi kwa ujumla ni maadili ambayo yule mwenye kulea anataka kuwahamishia wale ambao anawalea. Ni lazima kujiandaa, ni lazima kupanga, ni lazima kutoa wakati, ni lazima kutoa pesa, ni lazima kutoa juhudi ili wale watu waende kama jinsi unavyotaka wewe. Na kama tulivyosema, malezi yako tofauti. Kuna tarbia albadania, malezi ya kimwili. Unapomuona mtu ameganguka, amekuwa gangi, sio kwamba alikuwa tu ghafla ghafla, lakini kuna zile hatua ambazo alizipitia mpaka akawa hivyo. Kuna tarbia al-aqliya, kuilea akili. Unapomwona mtu anakuwa anatetea fikra fulani, sio kwamba aliamka asubuhi akawa hivyo, kuna maandalizi ambayo aliandaliwa. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuandae jili, tuandae generation ambayo itakwenda sambamba na mafunzo ya dini yetu, na hapa ambapo tunapoishi ni lazima watoto waende katika mfumo ambao uko sambamba na hapa bila kupingana mambo haya yote mawili. Ni jambo likubwa ambalo tulitaka tuanze kulisema ili kuweza kuweka wazi yale ambayo tunayokusudia. Salamu alaykum sheikhana, nasemaje? Karibuni. Awatu. Kwa hiyo tukirudia katika maudhui yetu pana ambayo kila mtu ameiona, suala lilikuwa je, magomvi ya wazazi inaweza kuwa ni sababu ya watoto kupotea? Hilo lilikuwa ulizo. Je, magomvi ya wazazi inaweza kuwa ni sababu ya watoto kupotea? Aljawab bikulli basata, jibu ambalo nadhani hatuwezi kutofautiana sisi wawili. Naam, wazazi wanapokuwa wanaishi katika, na hapo ndio tunaingia katika mada yetu. Wazazi wanapokuwa wanaishi katika magomvi, hili jambo bila shaka linaweza kuwa ni sababu ya kuweza kuwapoteza watoto na kuwafanya watoto waishi katika hali ambayo sio nzuri kiakili, kiafya pia hata kiuchumi. Suala lingine, idhan madha naamal, tunafanya nini ili kulinda watoto wetu? Katika jibu hili tunaweza tukatofautiana, lakini kwa mtazamo wangu nadhani jibu sahihi ni kufanya au kuziendea sababu ambazo zitaweza kumaliza matatizo au kupunguza matatizo katika maisha ya ndoa, ili hawa watoto wetu wakuwe katika maadili yaliyokuwa mazuri. Tajfifu almanabi, tukaushe au tuzimalize sababu au tuzipunguze alaqal sababu ambazo zinaweza kupelekea magomvi katika familia zetu yapunguke, na yakipunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watoto zetu wanaweza kuwa katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nitataja mambo matano ambayo inaweza kuwa ni sababu kubwa kupunguza matatizo haya matano biidhnillah. Yote tutataja dalili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika yale ambayo tumeyasoma au tukayaona, na yale ambayo pengine katika uzoefu mdogo ambao tunao katika maisha ya kijamii. Sababu tunafahamu sote kwamba unapokuwa katika masala ya kijamii ni lazima kuna mambo ambayo utayakuta. Tunafahamu sote kwamba alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala akrama, Mwenyezi Mungu alijalia baada ya Sheikh rahimahullah kufishwa, aliniacha katika msikiti ule. Kwa hiyo majukumu ambayo alikuwa nayo watu wakayahamishia kwangu, kwa maana kuna mengi ambayo tuliyakutana au tulikutana watu, mengi yalikuwa ni sababu ambayo yalipelekea kuleta matatizo, na biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tutayataja yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuyataja. Kwa hiyo tutaje mambo matano ambayo yanasaidia kumaliza mizozo, kuondoa matatizo baina ya wanandoa, na haya yanapokuwa hayapatikani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu kubwa ya mambo kuwa salama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo inaweza kuwa ni sababu ya kumaliza matatizo au kupunguza matatizo katika wanandoa, jambo la kwanza ambalo ndio mwanzo na ndio mwisho, salah al-abawaini, wazazi wawili, baba na mama, katika ndoa yao wawe ni watu wema, wawe ni wacha Mungu. Tunapokuwa wacha Mungu katika dini au katika nyumba yetu, mke na mume, tumeleleka katika malezi yaliyokuwa mazuri, tukawa watu wema. Na wema maana yake ni kwamba kushikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha tukayafanya, na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tukayaacha. Tukiwa hivyo, upande wa ibadati tukawa sawasawa, upande wa akhlaq, tabia tukawa sawasawa, upande wa muamalat tukawa sawasawa, bitakid hili jambo litakuwa na athari nzuri kwa hawa watoto, kwa sababu tutaishi tukichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapochunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto ambao wanakuwa katika mazingira hayo watakuwa vizuri. Na ndiyo maana mtoto ambaye atakulia katika familia nzuri ya uchamungu, mtoto huyo akiharibika, jambo hili linawashangaza watu wote, kila mtu anashangaa, vipi huyu ameharibika? Lakini mtoto akikulia katika familia ambayo inafahamika kwamba ni familia mbovu, akiharibika, wanasema ukitaka kumjua mtoto mtazame baba yake. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analiweka wazi katika Qur'ani, katika sura Maryam, wakati Sayyida Maryam sallallahu alaihi wasallam alipokwenda amembeba mtoto, Maryam anakwenda amembeba mtoto, watu wakashangaa wakasema, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, ewe Maryam, baba yako hakuwa mtu muovu, mama yako hakuwa malaya. Maana yake ni kwamba hili jambo wewe umelitoa wapi? Kabla hawajajua kwamba hili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo liliwashtua, kwa sababu katika akili za binadamu mtoto anapokuwa ni mtoto wa watu wema, na yeye atafata wema wa familia yake, sababu anakuwa katika maadili mazuri. Kwa hiyo alipoonekana kwamba amekuja amembeba mtoto, hajaolewa, hajafunga ndoa, ikawashangaza watu, wakasema ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mtu muovu, mama yako hakuwa mtu wa tabia za kupita pita, hili umelitoa wapi? Katika aya hii wanazuoni wa tarbia wakasema ni kwamba mtoto zaidi sana anapata mafunzo kutoka kwa wazazi wake, na yale mafunzo ambayo anayoyapata yeye ndiyo inakuwa sababu ya kumkuza na kuwa katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana akiharibika inakuwa ni gumzo mjini, inakuwa ni gumzo mjini kwa sababu amekwenda kinyume na yale ambayo alizoea kuyaona. Tunapokuwa tunataka kuwafanya watoto zetu waishi maisha yaliyokuwa mazuri na tuwalee malezi yaliyokuwa mazuri, ni lazima sisi wenyewe au wazazi wenyewe waanze kuwa wacha Mungu, chunga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa katika Kumaliza matatizo na kuwafanya watoto waweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Athari ya jambo hili ya uchamungu wa wazazi unahamia kwa watoto, bado watoto wangali au bado wazazi wakiwa hai na hata baada ya wazazi kufa. Ikiwa kwamba katika aya hii watu walishangaa kumuona Maryam amebeba mtoto na hajaolewa, kwamba hili ilikuwa katika uhai. Ama baada ya uhai, mtu uchamungu wake inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwalinda watoto zake hata baada ya kuwa yeye amekufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Nisa, falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema kuambia wazazi, wale wazazi ambao wana hofu iwapo wakiondoka hapa duniani wataacha watoto, wataacha familia dhaifu, tunafanya nini? Falyattaqullah, kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyaqulu qawlan sadida, na mseme maneno ambayo yalikuwa ya haki. Kwa hiyo ucha Mungu wa mtu au wazazi wawili ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda kizazi chako baada ya kuwa kuondoka. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ambazo ametusomea Sheikhuna Ismail, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, hakika wale ambao walisema Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa katika msimamo katika dini yao, tatanazzalu alayhim almalaika, malaika wakati wa kufa kwao wanawateremkia na wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwi na uoga na wala msihuzunike. Alkhawf, uoga, huwa alhamu ala amri mustakbal, ni mtu unakuwa unaokopia kitu ambacho hakijatokea, mtu unakuwa stress na kitu ambacho hakijatokea. Walhuzn ni kitu ambacho kimepita. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali yake ya sakaratul maut, malaika wanakuja wanamwambia, kwa sababu ulikuwa mcha Mungu, kule ambako unakwenda usiwe na hofu, utapata pepo. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na wala usihuzuniki kwa yale ambayo utayaacha duniani. Idhan watoto zako wote wako salama, usiwe na huzuni, usiwe na hofu kule ambako unakokwenda, na wala usiwe na huzuni kule ambako kwa yale ambayo uliyoacha. Haya yote yanatuonyesha kwamba kutengamaa kwa wazazi ni sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwalinda watoto zako. Na watoto wanapokuwa katika mazingira haya, bila shaka watoto wanakuwa vizuri, wanamuiga mzazi. Anasema mmoja katika wanazuoni Muhammad Flaisi, anasema watoto wanapomuona au wanapowaona wazazi wao wanafanya matendo mazuri, watoto wanaathirika zaidi kulikoni hata maneno. Bal akasema bilhisab 85% 85% ya yale mambo ambayo watoto wanafaidika sana ni yale ambayo wanawaona wazazi wanafanya zaidi ya maneno. Unaweza ukamchukua mtoto kumwambia muhadhara, Mungu amesema, mtoto amesema, lakini pengine asifaidiki. Lakini anapokuona umesimama umekwenda kuswali, ndiye atakuja kuswali. Anakuona baba ni mkweli katika maneno yako, atakuwa mkweli. Lakini anakuona baba ukija unafichama chumbani, unamwambia mwambie kama siku, unaona baba kadhabu, unakuwa umemfundisha mtoto uongo bila kujua. Al-ifa, kuwa ni mtu ambaye una uaminifu katika familia, unajizuia na makosa. Hayo yote ni mambo ambayo watoto wanafaidika nayo wanapomuona mzazi anayatekeleza katika maisha yake ya nyumba, zaidi ya pale ambapo unaweza kuwa unamwambia maneno. Kwa hiyo jambo la kwanza la kumaliza matatizo na kuwafanya watoto walee vizuri, kuwalea maisha yaliyokuwa mazuri, ni kuwa wazazi tuwe katika hali ya uchamungu, kufuata amri za Allah na kujiweka mbali na yale ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tunasema ni tahammul kulli min az-zawjayn mas'uliyatahuma wa tabadul al-adwar fi al-mas'uliyat al-mushtaraka. Salam. Kila mmoja katika familia, katika baba na mama, kila mmoja ayachunge au ayabebe majukumu yake. Kila mmoja ayabebe majukumu yake kama inavyohitajika, na yale majukumu ambayo wanayochangia wabadilishane zamu kuyatekeleza. Wanazuoni wanasema Majukumu ndani ya ndoa yamegawanyika sehemu tatu. Kuna majukumu ya mwanamke, kuna majukumu ya mwanamume, kuna majukumu ambayo ni mushtaraka, wote wawili wanashirikiana. Kwa hiyo yale ambayo ni ya mwanamke, mwanamke yafanye, na yale ambayo ni ya mwanamume, mwanamume yafanye, na yale ambayo wanashirikiana wabadilishane kuyafanya au kuyatekeleza majukumu hayo. Katika kusema jambo hili tusitaje mifano kwa sababu majukumu yanafahamika. Acha tutaje baadhi ya makosa ambayo yanapatikana katika malezi. Mtu anaweza akayaona kwamba ni madogo, lakini baadaye yanakuja kuwa makubwa na kuleta mizozo katika watoto au katika familia, na pia kuwa na taathiri mbaya katika watoto. Tunaanzia hapo, tunasema inathibitisha kwamba au imethibiti dirasia na ilmia, mtoto anapokuwa kati ya maneno mawili, baba na mama, neno gani ambalo mtoto anaanza kusema? Baba, baba, baba. Mtoto anapoanza kusema, mtoto anapokuwa miaka 6, miezi 6, neno la kwanza anaanza kusema baba. Indana fi dirasati lughawia, katika za lugha tunasema kwamba kwa nini hivyo? Wakasema sababu kwamba kusema baba ni vyepesi kuliko kusema mama. Papa, papa, baba, papa ni vyepesi kuliko ni mama. Lakini sababu khair mukna. Ukitizama aqwali at-tarbawiyin, watu ambao wame katika masala ya malezi, kwa sababu nzuri, nasema sababu kubwa ya mtoto kuanza kusema baba kabla ya baba ni kwamba mzazi hashindi nyumbani, anakuwa yuko mbali sana. Wakati anapokuja anaingia nyumbani, watu wote nyumbani kama vile kuna mabadiliko. Hii inamuathiri hata ule mtoto. Ameingia ni nani? Wakati mwingine mama bila kujua anasema papa ameingia. Hii inamfanya hata ule mtoto kujifundisha papa kabla ya baba. Mtoto anaanza kusema papa kabla ya baba. Hili jambo kwa tabia ya wanawake linawauzi. Kwa nini mimi ndio nimemlea, mimi ndio ninambeba? Anaanza kusema nani? Mama anaanza kufanya kosa la mama. Mama anaanza kufanya nini ili mtoto aanze kumtajataja yeye. Taban hili kujenga heshima ya mtoto ni masala ambalo ni majukumu ya wote wawili. Ilikuwa ni lazima mama aendelee hivi kuonesha kwamba mtoto wake lazima amheshimu mzazi wake, lakini mama anaanza kuuzika na hiyo jambo. Mama anaanza kumlaki, kumfanya aseme sana mama sana. Mtoto anapoendelea kukua, kosa la baba. Wakati mwingine baba na yeye majukumu yake ya kimaisha yanamfanya hata wakati mwingine hajipi muda na huyu mtoto, mama ndio anakuwa karibu. Mtoto anapopata fahamu anamuona baba hayuko tena karibu na mimi, kwa hiyo anakuwa karibu sana mama yake na anakwenda kule kwa mama. Hapo kunakuwa pana makosa mawili. Upande wa baba hakujihusisha na mtoto wake, majukumu alimpeleka, na mama anamgeuza mtoto kwa kusudi ili awe kwake. Hali inaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala kimaumbile alijalia mtoto anapokuwa, mtoto hakuna mtu mwenye nguvu sana kama baba yake. Mtu man aqwa nas, akwambia baba. Baba ndio ana nguvu kuliko watu wote. Man aghna nas, mtu tajiri ni nani? Akwambia baba. Baba ndio ana nguvu. Kwa hiyo mtoto anapokuwa, wakati anaanza kusema, kuna wakati anakuwa na shida zake ameanza, atakimbilia wapi? Anakwenda kwa baba. Baba, nataka uniuzie mbombo. Baba, nataka uniuzie kalamu. Baba, nataka uniuzie nani? Wakati mwingine baba anafanya kosa kubwa, badala ya haya majukumu yeye kuyafanya, anampa mama ndio ayafanye haya majukumu. Mtoto kalamu ikiisha, papa nataka kalamu. Kesho asubuhi unaamka unampa mama fulani, chukua utampa mtoto kalamu. Papa, viatu imekwisha. Unaamka asubuhi, mama fulani, chukua utampa mtoto viatu. Bali kuna wakati mwingine wanawake, Mwenyezi Mungu awaongoze sisi wote, mwanamke anafanyia kusudi. Inawezekana baba akija na zawadi kidogo, badala ya kumwacha mzazi awape, anamwambia baba fulani usiwape wewe, acha mimi ndio nitawapa. Anachukua kile kitu anakiweka, baada ya dakika 15 20 watoto wameshasahau, ndio anakwenda na anawapa. Njooni ni wapi? Njooni ni wapi? Ni kosa hilo. Akosha kama wewe ndio mwenye kuwapa tu. Haya ni katika makosa ambayo tunayafanya. Hii ni masala mushtaraka.
Kosa lingine la tatu, baba hashindi nyumbani, anafanya katika makazi yake huko, anakwenda huko. Inawezekana mtoto akafanya kosa. Akifanya kosa, mama badala ya kumwadhibu katika wakati huyo huyo, anamwambia baba yako akija nitamwambia akupige. Baba akija nitamwambia akupige. Baba akija jioni anamwambia mtoto wako alifanya makosa, mfundishe adabu. Na baba anafanya kosa lingine, anamchukua mtoto anampiga. Wanazuoni wa tarbia wanasema kumpa mtoto malipizi ni katika aina ya malezi, lakini ni ule ule wakati amefanya kosa, ule ule wakati amefanya kosa ndio mpige au mfanye ule wakati amefanya kosa ndio ile malipizi tu. Jana nilivunja sahani, baba akanipiga, kesho hauwezi kuvunja sahani. Lakini amevunja sahani saa 3 ya asubuhi au hakwenda kwa masomo saa 3 ya asubuhi, unakuja saa 12 ndio anakwambia, alafu unamchukua unampiga. Mtoto ameshasahau. Bali wakati mwingine mama anafanyia kusudi, ukishampiga yeye anamwambia njoo mtoto wangu, anambembeleza, anampa ule mkate. Kwa hiyo hii inamfanya mtoto akuwe anaona kwamba mama ndio ananipaga mahitaji yangu, mama papa akinipiga nakimbilia kwake, papa kazi yake ni kunifokea, kunipiga, kuninani. Hii inafanya mtoto, tasawuri ya mtoto kwa baba inakuwa sio nzuri, lakini kwa mama ndio inakuwa nzuri. Hii ni katika makosa makubwa ambayo tunayafanya kwa kutaka au pengine bila kukusudia, inakuwa na taathira mbaya katika makuzi ya watoto. Kuna hikaya fulani niliona juzi kabande kadogo ka clip kadogo kalitembea na video. Mtu aliuliza binti wa miaka 3 au 4, papa na mama nani bosi? Binti akasema mama. Kwa nini? Akasema mama nikimwomba ananipaga. Kila mama nikimwomba mama ananipa, papa nikimwomba mama ndo bosi. Alafu tena kingine hili kidogo akasema papa mungu wake na tutoto wake ni tudogo tu. Papa ana nguo sio kama ni 5 kama 6 kama 10, lakini mama manguo yake na viatu vyake vingi, na ilhali vile vyote mzee ndio alinunua, mzee alichoka, mzee akafanya nini, mzee akafanya nini. Wakati mwingine tunafanya makosa kama haya, yanakuwa na athari. Mtoto anakuwa upande wa fulani wakati wa magomvi, mtoto anakuwa upande fulani, anakuwa upande fulani, na hii inakuwa taathira mbaya katika kumkuza mtoto. Kwa hiyo katika majukumu kama haya ambayo ni kushirikiana, ni lazima kila kushirikiana. Mama msaidie mtoto wako akuwe anamheshimu baba yake, anampenda baba yake. Yale mambo ya kuwapa madogo madogo mwache baba awape, na wewe baba usiingie katika makosa hayo, na yale ambayo ni ya mama, mama ayafanye, ili tuwalee watoto wetu katika malezi ambayo yatakuwa mazuri. Wanamume Mwenyezi Mungu atawalipa na atawasamehe kwa yale wanayofanya. Mwanamume katika maisha anapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia mambo yake katika maisha, jambo la kwanza mwanamume anahisi familia yangu iwe vizuri, na mambo yakiwa mazuri, pengine anabeba hata familia ya mke wake. Lakini mwanamke akifanikiwa, hizo ni taaliq, sote tunafahamu. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kubadilishana katika yale ambayo ni masuala yetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni kuandaa mazingira ya kushauriana katika familia. Katika hili wanamume tuna makosa mengi. Inaweza ikafikia mwanamume katika majukumu yake hamshirikishi mwanamke, na pia hili linapelekea na wanawake kulipiza na wao hawashirikishi. Ya ikhwa, inawezekana hili jambo katika yale malezi ambayo tumerithishwa, tunaambiwa kwamba mwanamke usimwambie kila kitu, mwambie kila kitu. Wakati mwingine unachukua maamuzi makubwa haumwambii yeye, unakwenda kuambia watu pembeni. Ukifeli katika hayo, inaweza kuwa ni sababu ya kuleta matatizo katika familia. Kwa hiyo shauriana na mke wako katika mambo makubwa. Qur'ani imetuwekea wanawake ambao walikuwa na fahamu, walikuwa na akili, walikuwa wazuri na misimamo mizuri kuliko hata wanamume. Ukisoma kisa cha Malika Saba, Sura An-Naml, Kisa kirefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha jinsi gani mwanamke huyo alikuwa anafahamu na alichukua maamuzi mazuri kuliko hata wanamume. Wakati barua ilipomjia kutoka kwa Suleiman, akasema barua hii imenijia kwa Suleiman, ananiambia ni Muislamu, tufanye aje? Majeshi yake manani kila kitu. Akasema sisi tuna nguvu, tukawapige vita. Mama akamwambia hapana, wakitushambulia wakitushinda wataharibu nchi yetu, tutakuwa watumwa zao. Kwa hiyo hiyo sio rai. Akamwambia twende kwa Suleiman tuzungumze naye, tufanye mazungumzo. Walipozungumza kama ilivyofahamika katika kisa, yule Malika Saba alielewa kwamba Suleimani ni mkweli na alimwamini Suleimani hata kabla hajamfikia. Allah anasema falamma jaat qila hakadha arshuk qalat kaannahu hu wa utina alilma min qablihi wa kunna muslimin. Tulipata ilmu kwamba Suleimani ni mkweli na tumekuwa Waislamu. Sulh Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ushauri kutoka Umu Salama mke wake. Kwa hiyo andaa mazingira ya kushauriana ndani ya nyumba. Hii ni sababu kubwa ya kumaliza matatizo na kuwafanya watoto wawe katika malezi yaliyokuwa mazuri. Bali hata watoto wadogo lazima tuwashauri katika mambo fulani. Katika kisa cha Ibrahim alayhi wasallam, wakati alipotaka kumchinja Ismail, aya iko wazi, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, shuf aya, fanzur madha tara, mwanangu nimeambiwa nikuchinje, na kusikiliza, na wewe unasemaje? Lazima katika familia tuwe hivyo. Mwanangu unasemaje? Mwanangu fanzur madha tara. Allah, Ismail wakati ule alikuwa na miaka kama 11 10 ngapi? Ibrahim alikuwa ni mtu mzima, halafu ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bi maana angeweza kufanya kile anachotaka bila hata kumshauri, lakini anamwambia fanzur madha tara, na wewe unasema nini? Kwa sababu baada atafanya kitu tayari amekuwa amekinaika. Baada hapo akasema ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin, fanya yale ambayo ulioamrishwa utanikutana katika watu wema. Kwa hiyo watu tushauriane, hii ni sababu kubwa ya kuondoa matatizo. Jambo la nne, muda umeweza kunishia. Jambo la nne ni kujiweka mbali na magomvi, tajannubul khusum, kujiweka mbali na magomvi. Mke na mume sio malaika, lazima tofauti zitapatikana, lakini wakati wa tofauti vipi gani tutamaliza matatizo? Hilo ndio kubwa muhimu. Mtume anasema laysa shadidu bisura inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Nguvu sio wakati wa hasira upigane, nguvu ni kuzuia ghadhabu zako, ndio nguvu, ndio ushujaa. Bal wanazuoni wakasema na tabia mbaya inakuwa zaidi pale ambapo mke na mume watafikia magomvi mbele ya watoto zao, wakapigana au wakasema maneno mabaya. Hili ni kubwa na ni baya zaidi. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Al-Bihrizi, ulama tarbia katika Kiislamu, anasema kwamba khusumat az-zawjayn amama auladihima yusqitu fi a'yuni haulai al-abnan akthar min 48 qima akhlaqiyya. Magomvi ya wazazi wawili mbele ya watoto yanamfanya mtoto kuvunja zaidi ya tabia 48. Mkitukanana mbele ya watoto, mkipigana mbele ya watoto, zaidi ya mambo 48 yote mnakuwa mmevunja. Akataja baadhi yake. Ukimtukana mtoto wako mbele ya watoto haumheshimu. Mkipigana mbele yake mapenzi ni madogo. Ukipigana mbele yake haumwamini. Mkipigana mbele ya watoto, hata watoto watafikiria baba alimpiga papa, alimpiga mama, mama hampendi. Baba alimpiga mama, hamheshimu. Baba alimpiga mama, siku hizi pengine ana vimada barabarani. Kwa hiyo tajannab, jiwekeni mbali na magomvi, ni sababu kubwa ya kuleta chokochoko katika watoto. Jambo la mwisho tukimalizia ni bina sadaqa, kujenga urafiki. Fanya familia tuwe marafiki. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum khiyarukum linisaikum wa ana khairukum linisai. Mtume anasema mtu bora sana mwenye akili sana mwenye sana ni yule mtu mwema kwa familia yake. Mtume anasema na mimi mtume ndio mfano katika familia yangu, yani hakuna mfano kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ukiwa mchekeshaji sana mke wako lazima aone. Ukiwa unajua kupendeza sana anza kumwonyesha mke wako. Ukiwa anzia kwa mke wako. Ndio maana alkhairia. Mtume Anasema wa ana khairukum linisai, na mimi ndio mbora sana kwa wake zangu kulikoni watu wote, sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha kana Rasulullah. Kwa hiyo jitahidi kujenga familia au kujenga urafiki baina yako wewe na wake zako na watu zako. Tunapojenga urafiki inakuwa ni sababu ya kupendana, inakuwa sababu ya kuaminiana, sababu ya kuleta utulivu, sababu hata ya kujua mashairi, kujua hata hisia. Unapokuwa mtu ni rafiki yako, unajua amekasirika huyu, amefurahi, unayajua hayo. Tumalizie kwa hadithi Saida Aisha radhiallahu anha, sababu yeye na Mtume walikuwa karibu sana. Siku moja Mtume alimwambia Aisha, ya Aisha, inni la a'lamu idha kunti anni radiyatan wa idha kunti anni ghadiba. Akasema, ya Aisha, mimi ninajua wakati gani unakuwa umefurahi, umenifurahia, na ninajua ni wakati gani ambao umenikasirikia. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, bima taarifu dhalik, hayo unayajua aje? Aisha akasema, Mtume akasema, idha kunti anni radiyatan fa innaki taqulin la wa rabbi Muhammad, ukiwa umenifurahia ukiapa unasemaga na hapa kwa jina la Mola wa Muhammad, na ukiwa umenikasirikia unasemaga la wa rabbi Ibrahim, na hapa kwa Mola wa Ibrahim. Aisha akasema, ajal ya Rasulullah, walakin la uhajiru illa ismak. Akasema ndio hivyo ya Rasulullah, lakini mimi siliachi jina lako tu ndio naliacha, lakini na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume kwa sababu alikuwa karibu, alikuwa anajua hata hisia za mke wake, amefurahi, amekasirika. Kwa hiyo lazima tuwe katika hali kama hii. Haya ni katika mambo ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yanaweza kuchangia kuondoa matatizo na kuwafanya watoto zetu waishi katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri na kuwa katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila khair, na Allah ajalie familia zetu ziwe familia za amani na salama, na Allah awaelekeze watoto zetu na awape malezi yaliyokuwa mema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.